Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Baadhi ya wazee katika manispaa ya Mtwara Mikindani wameiomba serikali ya awamu ya sita kuliangalia kundi la wazee ambao ni lulu ya taifa kwa kuondoa manyanyaso hasa ngazi ya chini na kuboresha huduma za afya kwa wazee hao. Wakizungumza na Kurasa, wazee hao wamemwomba Rais Samia Suluhu Hassan kuhakikisha anaondoa manyanyaso kwa wazee hasa kwa viongozi wa ngazi za chini ambao wamekuwa kikwazo kwao, huku mwenyekiti wa chama cha wazee mkoani Mtwara Robert Maganga akiishauri serikali kuhusu matibabu ya wazee.
Wazee ni watu ambao wameweka nchi kuleta amani kabisa, watu wanafaidi kutokana na wangekuwa tu wasiokuwa na amani, sijui tungekuwa wapi. Lakini wazee wameweka amani, fedha walikuwa wanatunza vizuri, walikuwa waadilifu katika kazi. Lakini kwa kweli inasikitisha kwamba kidogo tumewekwa nyuma. Tunamwomba huyu rais wa sasa hivi huyu awakumbuke wazee.
Naomba kwamba wewe ni mwanamke, ni tena mwaka uongozi mwaka huu ndio kwanza kuongoa mwanamke, kuongoza mwanamke. Mwanamke ni mtu wa huruma. Naomba tafadhali utusaidie yapitia hapo. Kwani nini misaada, mbona vijana wanasaidiwa mapikipiki, mabaskeli? Je, sisi wazee mtatusaidia nini?
Katika miaka yote 60 iliyopita hiyo, wazee hawakuwekwa kama kundi linalotambulika. Sasa wazee wanatambulika katika Wizara ya Afya ikijumuisha watoto. Hili ni jambo kubwa kabisa tulilipokea na tunalifurahia kwa sababu bado litaendelea, labda wafute hiyo wizara,